Ya mitaa, lakini pia na mwakani tukishinda vizuri tutashinda kwa kishindo. Kwa hiyo kwa ndani ya Chama cha Mapinduzi tunaona tuko salama, tuko imara, na kauli yetu umoja ni ushindi. Na hii inatuonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi tulikopita katika mikoa, uhai wa chama, hamasa iko nzuri, uhai wa chama uko vizuri, tutashinda uchaguzi huu kwa kishindo. Kwa hiyo ukiangalia na tofauti na wenzetu, wamekuwa na uchaguzi ndani ya chama ambao haujawaacha salama. Kumekuwa na makundi, kumekuwa na mgawanyiko wa viongozi mbalimbali ndani ya chama chao. Kwenye Chama cha Mapinduzi hutokisikia jambo kama hilo. Wote tukishaisha uchaguzi au ndani ya mchakato wa uchaguzi unahakikisha hauleti makundi ndani ya Chama cha Mapinduzi ili kuhakikisha kwamba tunapotoka nje tunakuwa wamoja na kuhakikisha tunashinda. Swala la Zanzibar ni kweli nimelisikia na nimeliona kwenye mitandao jana na leo hata kwenye magazeti imebeba nafasi.
Ndio.
Niseme tu kwamba mimi ni katibu mwenezi wa CCM.
Ndio.
Mimi ndio ninayesema mambo yote ya chama katika vikao.
Ndio.
Mimi naingia sekretarieti, naingia kamati kuu, naingia halmashauri kuu, naingia mkutano mkuu. Kwa hiyo chama chetu kinaendeshwa na vikao. Kwa hiyo sijaona kikao chochote ambacho kitanifanya mimi nishindwe kuelewa kwa uwepo wa jambo hilo.
Ndio.
Kwa hiyo niseme tu taarifa ambazo zinazosambaa ni kwamba hazipo katika utaratibu wa vikao ya chama chetu, na nilivyosoma nimeelewa kwamba ni mawazo, lakini hata kile kikao cha Zanzibar ambayo ni kamati maalum ambayo mwenyekiti wake anakuwa makamu mwenyekiti na rais wa Zanzibar, nako halijafika. Kwa hiyo mawazo ni mawazo, lakini ukweli ni kwamba mimi kama msemaji wa chama naomba ninukuliwe kwamba chama chetu kinaendeshwa kwa vikao. Taarifa hiyo sina na mpango huo haupo ambao kwamba umepita labda kwenye vikao. Nasema hilo jambo halipo, na ni waombe wa Tanzania, hiyo sio issue. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaheshimu utawala wa sheria, tunajua kuna katiba, na ukisoma katiba ya Zanzibar ibara ya 28 kifungu cha pili kifungu kidogo cha kwanza kinaeleza kwamba rais wa Zanzibar atakaa miaka 5 na baada ya hapo kutakuwa na uchaguzi. Hivyo hivyo kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ili kuwathibitishia hili, nimetoka kujadili swala la bajeti.
Ndio.
Ni kwamba tayari serikali imewasilisha bajeti hii ya serikali ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani. Kwa hiyo haiwezekani kukawa na jambo hilo wakati tayari swala hili liko kwenye bajeti, na kila chama kinajiandaa na kufanya harakati zake za kushiriki serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo niwatoe hofu wa Tanzania. Mawazo yanaruhusiwa, yamesemwa ni mawazo, lakini hayajapita katika vikao rasmi vya Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Kwamba yabaki kuwa mawazo ya mtu, sio ya taasisi.
Ya mtu, Sio ya taasisi.
Sawa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.